Akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Ubungo katika maadhimisho ya siku ya kupinga usafirishaji wa binadamu iliyoandaliwa na shirika la DMI, afisa tarafa Kibamba BEATRICE MBAWALA amesema umefika wakati kwa kila mmoja kuwa mlinzi wa mwenzake kwa kuhakikisha anachunguza tabia za mtu au watu wanaoishi nao jirani mapema, na itakapobainika kuwepo kwa viashiria vyovyote vya kutokea uhalifu ni vyema kutoa taarifa mahala husika ili hatua zichukuliwe haraka iwezekanavyo.
Wazazi namba moja, hatutaki kumwamini mtu yoyote nyumbani. Tuanze kuchunguza kuanzia majumbani kwetu. Biashara hii inawezekana ikaanzia kwenye nyumba yako. Anza kuchunguza mtu unayekaa naye, chunguza kaka unayekaa naye, mdogo wake unakaa naye, kijana wako wa kazi unakaa naye, wakati mwingine mpaka mwenza wako unakaa naye. Chunguza mwenendo, chunguza tabia yake. Unapotilia mashaka wakati wowote, usisubiri jambo litokee, toa taarifa. Ifike mahali watoto wetu pia waelewe kwamba kwa wakati tuliopo wasipokee zawadi yoyote, iwe pipi, iwe sijui bigiji, chocolate chips, kwa mtu asiyemfahamu. Wasikubali kupewa lift na mtu yoyote pia ambaye hawamfahamu. Usimwamini mtu yoyote usiyomjua, na kama unataka kwenda kukutana na mtu usiyomfahamu, tafadhali usiende peke yako. Nenda na watu ambao watakuwa na kuangalia mkifanya mazungumzo na kutoa taarifa ama kuchukua hatua unapotilia mashaka.
Mkurugenzi wa shirika la Mission Afrika DMI Bibi Vijili Dali amesema tangu kuanzishwa kwa shirika hilo miaka 20 sasa, zaidi ya watoto 5,000 waliokuwa kwenye hatari ya usafirishaji haramu wa binadamu wamenusurika.
Every year, 150 to 200 children we are rescue. And we have two centers, like one is drop-in center and another one is rehabilitation center. 3 months they will be in drop-in center and we screen out and we are bringing in rehabilitation center.
Kila mwaka takribani mabinti 150 mpaka 200 wanakuwa wanaokolewa kwa ajili ya kupata msaada zaidi kutoka DMI.
NASA wanaenda kwenye familia zile duni ili kuwarubuni wazazi, kuwaonyesha kwamba wale watoto wanaenda kwenye kupata maisha bora, wanaenda kufanya kazi yenye kipato kizuri na itakuja kusaidia kubadilisha maisha ya familia. Lakini ukweli si hivyo, wanajikuta wanaingia kwenye athari kubwa na familia inaingia kwenye matatizo. Sisi kama wadau, kikubwa tunachokifanya ni kutoa elimu, kuwaeleza kwamba tatizo hili kwa sasa ni kubwa. Katika nchi yetu usimwamini mtu yoyote. Wanadamu wamekuwa wabaya kuliko wanyama na wamekuwa na ahadi zisizokuwa na ukweli.
Mmoja wa wanufaika NASRA SALEH amesema awali aliwahi kukumbana na kadhia mbalimbali ikiwemo kufanyishwa kazi katika majumba ya watu huku akinyimwa stahiki zake, lakini baada ya kupatiwa malezi na mafunzo ya ufundi na walimu wa shirika hilo ameanza kupata ujuzi utakaomsaidia kujiajiri mwenyewe pindi atakapohitimu.
Kule nimaliza shule, kwa hiyo nikawa nimekaa tu nyumbani, sijafanikiwa kuendelea na masomo. Kwa hiyo rafiki yangu alikuwa ametangulia kuja Dar es Salaam, kwa anafanya kazi. Kwa hiyo nilipokuwa naongea naye akaniambia kwamba kazi ipo. Siku ya kwanza nilipofika pale nilimwambia mbona kazi niliyotoka nayo nyumbani sio hii. Akaniambia kwamba vinywaji vipo vyote, kuna soda, kuna maji, kuna nini, kuna nini. Nikamwambia sawa, lakini sijapenda kwamba ni baa, makelele, mziki, nini hivyo. Nilikaa pale kama wiki 2 kwa sababu nilimwambia mimi siwezi hii kazi, sitaki. Akaniambia kama sitaki basi niende. Hakunipa nauli wala hakunipa pesa.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ahmad Nandonde.